So walienda wakafanya kitendo wakuwa wawili, and then juu mimi kutembea na hao nikakuwa mhalifu na nikaweza kupelekwa Narok Police Station na nikafungwa.
Mm. Wewe pia ni mhalifu. Mm. Mhm. Mm.
Kufungwa, nilifungwa jela inaitwa Kakamega, siku za Boston, iko upande wa Kakamega.
Yes. Mhm. Yes.
So kufungwa huko kuna fungango watoto wa kutoka 17 years mpaka 23, 24.
Mm. Yes.
Na hakuwezi fungwa zaidi ya miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka 3. Hiyo miaka 3 bado uimalizi, huwa unaigonga, unapunguziwa mwaka ya kukuja kuenda na probation, kwenda kuripoti umerudi nyumbani na kuna vile huko.
Mhm. Mm.
So mimi nilipotoka nilikakaa huko, na wakati nilifungwa kwa hiyo jela, tuseme mi sijui kama juu mi pia hizi zingine nimeingia ingia, but ile mi naweza sema ilikuwa different kidogo kwa sababu tuseme wakati huo sijui wakati huo Uhuru ni vipi, juu mimi nilikuwa hiyo wakati.
Naam. Nzuri ama mbaya? Du, eh.
So wakati huo ilikuwa tu ni mbaya kwa sababu vita mnapigwa, lakini hampigwi na maofisa, mnapigwa na wafungwa wenzenyu ambayo wamepatiwa ruhusa na wale maofisa.
Haya. Mm. Mm. Yaani wawe labda ma prefects nini eh.
Lakini sasa wanatumia, yani utapata mpaka mwingine anachukua sheria mikononi, kwa sababu hata mimi vile nimekaa hapa nina alama hapa kwa mgongo ambaye niliwekwa na mfungwa, na huyu mfungwa mwenye aliniweka hii alama sikuwa nimekosea.
Eh. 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 Mm. Anakuweka alama kwa nini?
Ilikuwa ni mambo ya ushoga tu.
Mm, mm. Oh, mabasha.
Nimeingia ile jela ile anataka sasa tu ati mimi nikuwe shoga, yani nikuwe bibi yake, kwa sababu shoga ni huyu wanajifanya kike.
Eh. Bibi yake. Eh, eh.
Alafu kuna mende.
Eh.
Mende sasa ni huyu ndume sasa. Sasa ule alikuwa anataka mimi nikuwe shoga yake.
Oh, sisi huku nje hatujui. Eh.
Hawajui different huku nje. So yeye alikuwa anataka nikuwe shoga, yeye naye akuwe mende, akuwe mende.
Mm. Ah, mende.
So mimi nikamuonesha hiyo haiwezi, kwa sababu nikuwa Kabete tulikuwa tunafunzwa sana mambo ya ushoga, yani mambo tu ambaye haistahili.
Mm. Mm. Mm.
Na tukawa ya, na tena ukuwa mtoto mdogo, kuna mambo ukifunza mtoto, kumbuka hata akikuwa mkubwa haitokangi kwa akili.
Haistahili, na wewe ni mwanamume kweli. Mm. Mm.
So yeah, so sisi tuko wadogo tuko na mbio Sodom na Gomora kulichomango juu ya hii na hii, na ukifanya hivi na hivi inakuwa ni mbaya.
Hata grow nayo kweli. Mm. Na mambo kama
So mimi hata nikitoka huku nikienda huku, hata naona huyu jamaa akiniambia hizi vitu, naona huyu ni kama akili yake haiendi vizuri.
mm. Kweli. Mhm.
But tulikaa huko na nashukuru Mwenyezi Mungu nilikaa na huyu jamaa alinidhulumu for 8 months before ni pick up.
Mhm. Mm.
Ile ile unaweza dhulumiwa kitu ya wiki, alinidhulumu for 8 months.
Mm. Mm, kweli. Mm. Eight good. Yaani almost mwaka. Kwa hivyo wamani.
Kuna wito, kuna utaangalia different yake anaichukulia na njia fulani, kwa sababu hata huko jela kuna ofisa, juu mimi nakumbuka ule ofisa alinitoa kwa hiyo taabu ya huyo prefect unitesa, alikuwa anapingananga na hiyo story kabisa.
Mm. Yes. Mm mm. Sorry.
Na the time nilipigwa, nilienda kwa ofisa mwingine bado ni mkubwa, kumwambia huyu ananidhulumu kunipiga akitaka hivi na hivi, je hivi, yeye alinifukuza na akanipiga.
Mhm.
So tunaona hao ni maofisa wawili tofauti.
Mm. Oh, hii tofauti.
So mi pia nikakuanga na ile akili ya kutaka kutofautisha hawa watu, kwa nini mara mingi kuna kuwa na mahali pengine huyu anajua kazi yake na huyu haelewi, unanielewa?
Mm. Mm. Ajui. Mm, mhm.
So nikakuja nikajua kuna wito fulani, hata kama askari, hata mwalimu, hata kuna wito.
Yes. Mhm.
So mi nilipokaa pale, kuna ofisa alikuja akanitetea na ule kijana, juu ilifika mahali sasa ikabidi tupigane vita ya mwili, kwa sababu nimedhulumika ya kutosha, pia mimi siwezi kubali kuendelea kudhulumu.
Mm. Okay, yeah. Mhm.
So wakati tulipigana, tukapigana vita mbaya, sasa si ya kushangiliwa, sasa ni vita tumeumizana.
Kudhulumiwa. Mm. Mhm.
So kuna ofisa alikuja, ya kama ni kuona sasa imefika mahali utaona, kwa sababu umeniweka alama, umeniwishi, umeniweka kwa choo nisukume choo yenyu, ma prefect.
Mm, yes. Kama ni kuuana ni kuuana. Mm, mm. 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 Mm.
Unajua kule choo hiyo wakati haikuwa ni hizi shimo, ilikuwa ni mtaro moja, alafu pale shimo pale mwisho kuna shimo.
Shimo. Aha. Ui. Ehe.
So wajamaa wakikuja waeke choo, wewe utakuja na miti fulani kusukuma.
Mm. Mm.
Sasa hebu niambie, umesukuma hiyo kitu for 8 months na unafaa usukume for one week, kwa sababu kila siku kunaingia wafungwa.
Mm. Hey. Mm. Wafungwa ya.
So mimi nikaisukuma. So nilikuwa na hasira hiyo siku nikifesiana na huyu jamaa kwa sababu amenidhulumu.
Mm. Anakupunish kwa sababu umemkataa.
Yeah, so na unajua mchokozi hawezi kuchokoza na akupige.
Mm, mm.
So nilikuwa na ile pressure fulani.
Eh, kweli. Mhm.
So huyo ofisa alikuja na favor ikanikujia kwangu na nikapata hadi leadership.
Mhm. Ah.
So nikakaa pale na ikafika time ya kuachiliwa, niliwachiliwa 209 mwezi wa 3.
Mm. Wow. Mm.
Ndio bondi yangu ilikuja ikafika, kwa sababu wakati nilikuwa huko nilikuwa nafaa nitokee 209 mwezi wa 11.
Yes. Mm. Mm. Mhm.
Kuna ofisa alikujanga ni mkubwa wa huko.
Naam.
So kuna ile nini nilikuja nikawekwa, at least ikanipunguzia siku zangu.
Yes.
Nikatoka huko na nikakuja Narok. Kuja Narok.